Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ile kauli ambayo imeweza kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kupitia bodi yake kuelekea katika msimu mpya wa mashindano kwa mwaka 2025 2026 kuhusiana na vilabu kugomea mechi. Sote tunafahamu msimu uliomalizika wa mwaka 2024 2025 tumeshuhudia mechi ya Kariakoo Derby inayokutanisha Simba Sports Club na Yanga Sports Club. Mechi ya mzunguko wa pili ilikuwa na utata mkubwa sana kupelekea kuto kuchezwa zaidi ya mara mbili kila tarehe ya bodi inapopangwa. Kwa hiyo tunaona mechi ndio ambayo ilikuja kuamua nani atakuwa bingwa wa ligi kuu ya NBC mara baada ya vikao vingi kuweza kukaa. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunashuhudia mara baada ili kutokea, basi bodi ya ligi kuu Tanzania bara wameweza kuchukua tahadhari kuelekea katika msimu ujao. Sasa kwa sasa kuna taarifa ambazo zimeweza kuibuka kwamba kuna uwezekano mkubwa Simba wangeweza kugomea mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya watani wao ambao ni Yanga Sports Club, mchezo ambao umepangwa kuchezwa Septemba 16 mwaka 2025, ambapo mchezo utakwenda kuchezwa majira ya saa 11 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo mechi hii ndio ambayo itakwenda kufungua ligi kuu ya NBC. Sasa mara baada ya chokochoko hizi kuibuka, basi kwa upande mwingine kupitia Simba wao wameweza kukanusha taarifa hizo kwamba si za kweli, na ndio maana tayari wameshamaliza maandalizi yao pale nchini Misri na sasa wamerejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kujiandaa na mchezo huu dhidi ya Yanga Sports Club, bila kusahau mchezo wa kirafiki katika mechi ile ya siku ya kilele cha Simba Day dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Gor Mahia. Sasa kwa upande mwingine Simba Sports Club tunashuhudia wameweza kuweka hadharani kwamba watakwenda kushiriki mchezo huu, lakini Yanga Sports Club nao pia wapo tayari kushiriki mchezo huu kwa sababu kanuni zinasema kwamba bingwa wa ligi kuu ya NBC na bingwa wa kombe la CRDB Bank Federation Cup ama FA ndio ambao watakwenda kucheza fainali ya Ngao ya Jamii. Sasa msimu uliomalizika Yanga ndiye bingwa wa ligi kuu ya NBC na ndiye bingwa wa kombe la fainali ile ya CRDB Bank Federation Cup. Kwa hiyo mara baada ya Yanga kuchukua makombe hayo yote mawili, kwa hiyo lazima akacheze na mshindi wa pili wa ligi kuu ambapo Simba alimaliza katika nafasi ya pili. Kwa hiyo sheria imehamishwa kutoka msimu uliopita ambapo tulishuhudia katika Ngao ya Jamii vilikuwa vilabu vinne vinacheza nusu fainali kisha kwenda hatua ile ya fainali. Sasa ni mchezo mmoja tu ambao unachezwa kwa ajili ya ufunguzi wa ligi kuu ya NBC. Sasa kupitia ili ambalo linaendelea, TFF kupitia bodi yake tayari wameweza kuviatharisha vile vilabu vyote kwamba iwapo timu itagomea mechi kuelekea msimu ujao, basi watakwenda kukutana na adhabu ifuatayo. Taarifa kutoka TFF inasemaje? Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB imeripotiwa kuboresha kanuni za uendeshaji wa ligi kuu kuelekea msimu mpya wa mwaka 2025-2026 wa ligi kuu na mashindano yote. Kanuni ya 31, kutokufika uwanjani kwa timu bila sababu za msingi inaelezwa kuwa itapoteza mchezo huo kwa magoli 3-0. Kifungu cha 31.12 kinasemaje? Kinasema hivi: timu ambayo haijafika uwanjani bila sababu za msingi itatozwa faini ya shilingi milioni 50 fedha taslim za Kitanzania, ambapo asilimia 50 yani milioni 25 ya faini hiyo itaenda kwa TPLB yani bodi ya ligi kuu, na asilimia 50 yani milioni 25 iliyobakia itaenda kwenye timu pinzani ambayo iliweza kutokea uwanjani. Kifungu cha 31.41 inasemaje? Timu iliyoshindwa kufika uwanjani itapokwa alama 3 pamoja na mwenyekiti au rais wa klabu hiyo husika kufungiwa kujihusisha na soka kwa kipindi cha kati ya mwaka mmoja hadi miaka 5. Kwa hiyo tunaona hii ndiyo kanuni ambayo TFF tayari wameweza kuiboresha. Kwa hiyo msimu ujao hakutakuwa na kipengele timu ambayo haitofika uwanjani kwa sababu za kimsingi. Labda tunashuhudia kuna vilabu vinashiriki michuano ya kimataifa, kwa hiyo ratiba inaweza kubadilishwa, lakini kama ratiba ikipangwa na timu isipofika, basi moja kwa moja adhabu ndio kama hivyo, kuna kupokwa alama 3 sambamba na kupigwa magoli 3, yani unapigwa magoli 3 na faini kama hivyo ndio milioni 50 ambapo tunashuhudia vile vile rais wa klabu ama mwenyekiti wa klabu naye anaweza akafungiwa kujihusisha na mpira kwa kipindi cha mwaka mmoja ama miaka 5. Kwa hiyo hivyo tunaona kwa sasa mambo hadharani. Kwa hiyo msimu ujao hakuna kipengele.